Kufanya safari na mtu mwenye kitu. Anapoamua kuanza safari na mtu, hufanya maamuzi ya kufanya safari na huyo mtu kwa sababu kuna kitu fulani anacho ambacho kwa hicho Mungu anaamini kuna faida ataipata. Anapoanza kufanya safari kwamba sasa nitakwenda pamoja na wewe, sio anaamua tu kwamba atakwenda pamoja na wewe kwa sababu na wewe unataka kwenda naye, ila atakwenda pamoja na wewe kwa sababu kuna kitu ambacho unacho. Hata wewe mwenyewe binafsi tu kawaida, unapotaka kufanya safari kwenda mahali, iwe unakwenda kufanya shughuli, iwe unakwenda kusalimia au unakwenda kufanya jambo lolote, usingependa uende na mtu ambaye yeye atakuwa anasubiri umwambie cha kufanya, mtu ambaye hatakuwa na cha kufanya, mtu ambaye anakusubiri wewe ufanye kila kitu. Lakini ungetamani kuwa na mtu ambaye huenda kabla wewe hujazungumza yeye anafanya, au kuna kitu ambacho wewe huwezi kufanya yeye atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najaribu kutazama, nikaona karibu wote ambao Mungu alitembea nao hakuwakuta wapo tu, aliwakuta kuna kitu wanacho, na mara nyingine waliacha kufanya walichokuwa wanafanya, wakaamua kuambatana na yeye, na yeye akiamini kwa kile walichokuwa wanakifanya kuna mahali kitampa faida mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba nisome kwenye kitabu cha Mtumishi Mwaminifu wa Yesu kilichoandikwa na William MacDonald, ukurasa wa 7. Ukurasa wa 7 anasema masharti ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Anasema Ukristo wa kweli ni mtu kujitoa kabisa maisha yake yote kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mwokozi wetu hatafuti watu walio tayari kumtumikia wakati hawana la kufanya, labda wakati wa jioni baada ya kazi ya kiofisi au siku za Jumamosi na Jumapili au baada ya kustaafu kazi serikalini. Kinyume chake, anatafuta watu walio tayari kumpa yeye nafasi ya kwanza katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Yesu hana shida na watu ambao hawana kazi yote ya kufanya. Mungu asingetaka kutembea kuongozana na watu ambao hawana kazi yoyote ya kufanya. Anataka watu ambao wana kazi, ambao watakuwa tayari kuziacha kazi zao kwenda kufanya kazi ya kwake na kisha kuzirudia kazi zao. Kwamba ni watu ambao wanaweza kuziona kazi zao na kwamba muda huo wanahitaji kuzifanya hizo kazi, lakini wakawa tayari kuziacha kwanza kazi zao wakaenda kuifanya kazi yake kisha wakazirudia kazi zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu hana shida na watu ambao wana masaa ya ziada. Mungu hana shida na watu ambao baada ya kutumikia serikali au taasisi fulani watakapostafu ndipo watafute kumtumikia yeye. Anataka watu ambao wako tayari kuviacha walivyo navyo na kisha kumfuata yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anataka watu walio na kitu. Hatembei na watu wasio na kitu.
Mara nyingi kuna kitu amemkuta anafanya. Hakukuti ukiwa hivi hivi. Hakukuti ukiwa hivi hivi. Na hata angekukuta hakuna unachofanya, kuna kitu atakupa ambacho hicho utakitumia kuzalishia kwake au kumpatia faida. Lakini kukuta kwamba ni uko kwa Mungu, lakini siku zinakwenda na hakuna unachokifanya. Hakuna sehemu ambayo Mungu anaona faida kutembea na wewe. Kuna mahali atakutelekeza ama atakuacha. Na ndiyo kuna wakati umeambiwa kwamba kuna nyakati Mungu huyu huyu ambaye ulikwisha wahi kumuomba na alisikia maombi yako, kuna wakati utamuomba na hatasikia, ama utamuomba atasikia lakini hata kujibu. Kwa nini hatajibu? Kwa sababu anataka mtu aliye na kitu, mtu ambaye atapata faida kwake. Haleluya. Ziko nyakati Yesu anaanza kazi ya utumishi. Anapoanza kazi alitafuta wanafunzi ambao wangehitaji kuwa nao. Lakini katika kuwatafuta, unaona hakuwahi kwenda kugonga nyumbani kwa mtu, kwenda kuuliza kuna mtu ambaye hana kazi hapa ambaye naweza nikaongozana naye, nataka mwanafunzi wangu. Hakuwahi kufanya hivyo. Alikwenda maeneo ambayo watu wanafanya kazi, maeneo ambayo watu wako busy, alienda kuwaachisha kazi zao ili wamfuate yeye. Ni watu ambao walikuwa wanazalisha, lakini aliamua kuwatafuta hao hao watu ambao walikuwa wanategemewa, watu ambao familia zilikuwa zikiwatazama, na yeye akawataka hao hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtazame, nafikiri Mathayo sura ya 4. Mathayo sura ya 4 mstari wa 18. Anasema, naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwa chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu ambao wamewakuta wako kazini, wako wanafanya kazi, wako wanatafuta pesa ili huenda kuendesha maisha yao. Lakini Yesu anawakuta, haulizi kwa habari ya kazi zao. Yeye anachowaambia ni acheni kazi zenu mlifuate mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sizungumzi kwamba tukaziache kazi tuanze kuhubiri. Sizungumzi kwamba tupunguze sana muda wa kazi tuende kuhubiri. Hapana. Ninachozungumza ni kile ambacho kimeandikwa katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Tafuteni kwanza ufalme wake na mengine mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kipi kitakuwa ni kipaumbele kwenye maisha yenu? Ni nini ambacho kitakuwa kipaumbele kwenye maisha yako? Yeye anataka Mungu awe sehemu ya kwanza na vile vitu vingine vikawe sehemu ya pili ama ya tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Acheni nyavu zenu. Wakaviacha vyombo vyao, wanaamua kumfuata Yesu. Lakini wanapomfuata, kwa akili zao walikuwa wakifahamu kwamba tunayemfuata ni zaidi ya tulivyokuwa tukivifanya. Tunayemfuata ana kitu kilicho bora kuliko tunavyovifanya. Hata kama tutakwenda kuvitafuta tunavyovihitaji, lakini cha kwanza tushughulike na kile ambacho yeye anacho. Bwana Yesu asifiwe. Hawa kawakuta ni wavuvi, lakini wako akina Mathayo. Anakwenda anamkuta Mathayo yuko akiwa anakusanya ushuru. Yesu anamwambia nifuate. Anaziacha pesa, anaacha vitabu vya kukusanyia ushuru, anaamua kumfuata. Kwa nini? Ni kwa sababu amekwisha kufahamu ninayemfuata ana kilicho cha thamani kuliko hizi pesa, ana kilicho cha thamani kuliko mimi kutajwa kama mkusanya ushuru. Mpendwa, tunapozungumza kwamba watu waliacha vitu vya thamani, sio kwamba hawakuwa na mahesabu. Walifanya hesabu ya kwamba kati ya hiki nilicho nacho na ninachokwenda kukifuata kwa huyu mtu, kipi chenye thamani? Mfano tu mzuri wa kwamba unaweza kupima kwamba Mathayo labda alikuwa na uchumi wa namna gani. Hebu pima maisha ya mtu alikuwa anaitwa Zakayo. Ni mfano mzuri wa mtu aliyekuwa mtoza ushuru. Unaweza kuyatazama maisha ya Zakayo kwamba Zakayo alikuwa na pesa kiasi gani. Ndio maisha ambayo walikuwa nayo akina Mathayo, lakini anaamua kuacha kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika zamani hizi tunazoishi sisi ndio wakati ambao inaonekana kumfuata Yesu ni hasara. Kutoa muda wetu mwingi kushughulika na mambo ya Mungu ni hasara. Kutoa maisha yetu kushughulika na Mungu inaonekana ni hasara, lakini sio kweli. Kwa kuwa huyu Mungu, huyu Yesu ndiye ambaye anaandikwa katika Ibrania 13 nadhani mstari wa 11, anasema Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Ni yeye yule wa jana, wa leo na hata milele. Ni yeye aliyewaita akina Mathayo, ni yeye aliyewaita akina Petro, ni yeye aliyewaita akina Yohana, akiwa anacho cha thamani kuliko walivyokuwa navyo wao. Bwana Yesu asifiwe. Ni tangu zamani, tangu zamani Mungu amewataka watu walio na kitu. Sasa cha kujiuliza, wewe umemfuata, umefuatana na yeye, una nini kilicho cha thamani? Una nini cha maana? Kwa sababu yeye si rahisi kutembea na mtu ambaye hatapata faida. Hatapata faida zaidi kwamba yeye atajikuta akiingia hasara. Si rahisi. Anatamani kutembea na mtu ambaye kwa huyo yeye atajipatia faida. Bwana Yesu asifiwe. Na watu ambao walionekana wana kitu cha faida ni watu ambao walikutwa wana kitu wanafanya, si watu ambao walikuwa wapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukisoma maandiko katika kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 6, Waamuzi sura ya 6, katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 utaona vile Mungu ambavyo yeye huambatana na watu ambao wana jambo wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma maandiko katika mstari wa Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 anasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaroni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akatokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia mikononi katika mikono ya Midiani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu anamtokea Gideoni. Gideoni yuko amejificha mahali akiwa anapepeta ngano, kwa sababu Wamidiani wamewakalia wao, na kwamba kama Wamidiani wakiona ile ngano wangeweza kuichukua. Yuko kajificha mahali akiwa anaipepeta. Yeye Gideoni kwa mtazamo wake na anavyojiona yeye, anajiona kuwa ni mtu dhaifu, na ndio maana akajificha kule. Lakini malaika anamjia na kusema, Bwana yu pamoja nao, ewe shujaa. Sasa hebu jiulize sifa za shujaa. Angalikuwa ni shujaa asingeweza kujificha, lakini Mungu anamuona Gideoni ni shujaa. Kwa nini ni shujaa? Ni shujaa kwa sababu bado pamoja na kitendo cha kwenda kujificha kuipepeta ile ngano shimoni, wakati wengine huenda hata kulima walishaacha, na asingeweza kwenda kupepeta ile ngano kwa kujificha ili akaitunza. Mungu anaona huyu kuna jambo anaweza kufanya zaidi ya hivi anavyojiona yeye. Ukisoma mstari wa 14 anasema, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Enenda kwa mkono wako huu ukawaokoe Waisraeli. Mkono wako huu ambao leo unapepeta ngano, ambao wewe umejificha huku ukijiona kama ni mtu dhaifu, lakini mkono wako unao uwezo. Kuna kitu ambacho unacho na hicho chaweza kwenda kuwaokoa Waisraeli. Mungu hakutukuta tukiwa hatuna kitu. Alichokukuta nacho chaweza kuokoa, isipokuwa sisi ni watu ambao tumejidharau na kuona si watu ambao twaweza kuwa sababu ya Mungu kupata utukufu kwa kile tulicho nacho. Wakati fulani unakuta ni mtu ambaye unahisi ningekuwa na uwezo wa kuhubiri kama yule anavyohubiri, ningeweza kufanya kitu ambacho Mungu angepata utukufu. Lakini kumbe hujatazama kwamba kuna kitu unacho ambacho kwa hicho Mungu aweza kujipatia utukufu. Kuna wakati umeishi kwamba labda ningeimba kama fulani anavyoimba, huenda kwa hicho Mungu angejipatia utukufu. Lakini kumbe kuna kitu ambacho unacho, kama ungekitumia sawasawa, hicho kilikuwa kinatosha kumfanyia Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Usitazame udhaifu ulionao, tazama kile ambacho Mungu amekukuta nacho. Kile ambacho Mungu kinatosha sana. Tumejifunza kwenye semina hapa kwamba hakuna mtu ambaye hana ushuhuda, hakuna. Yaani ambaye hana ushuhuda kabisa hakuna. Kila mtu ikiwa tu ni Mungu aliyekuokoa, kuna ushuhuda unao. Kwa sababu kuokoka ni kupona. Ulipona nini? Hicho ulichopona ukimwambia mwingine ana uwezo wa kupona pia. Kuokoka ni kutoka katika hali ya kuwa katika hatari. Kama ulikuwa katika hatari na ulitoka, Mungu alikutoa hapo, kuna kitu ambacho una uwezo wa kumwambia mwingine. Asingekuokoa wakati huna kitu cha kwenda kumwambia mwingine. Mungu kakuokoa, kakupa kuishi leo, kakupa uzima leo, kakupa kufurahi leo, kwa sababu anajua kipo kitu ambacho kwako ni mtaji. Atatembea na wewe ukiwa na hicho kama mtaji ambacho yeye atajipatia faida kwako ukitumia hicho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Hatembei na mtu, haanzi safari na mtu ambaye hana kitu chochote. Ukikumbuka vizuri siku za kuokoka kwako, utakuja kuona kuna vitu vingi ambavyo kichwani ulikuwa unasema hiki mimi nitakitumia, nitahakikisha ninafanya hiki ili Mungu apate utukufu, nitahakikisha ninakitumia hiki ili watu wengine wapate kuokoka. Lakini kadri siku zimekwenda, unakuja kukuta ulikwisha kusahau na wala hukumbuki tena kwamba kuna vitu ambavyo ulisema kwa hiki mimi nitakitumia kufanya wengine wamjue Mungu, waokoke. Kile Mungu ndicho ambacho na yeye alikitazama na aliona kwamba chaweza kuwa mtaji wake kwako. Na ndipo unakuta siku nyingi zikiwa zimekwenda, unaweza kuwa unaomba, unaona ni wa kawaida sana, uimbe ni wa kawaida, uongee na mtu ni wa kawaida. Ukawaida unatokana na kuacha ambacho Mungu alikuwa anaamini ndicho ambacho kitafanya yeye na wewe muende safari pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu huanza safari na mtu mwenye kitu. Anapomuita mtu kuna kitu anakuwa amemwona nacho na akiamini kabisa kwamba hicho chaweza kuwa sababu ya yeye kupata utukufu. Na ninapozungumza yeye kupata utukufu, sio yeye tu anapata utukufu, hata wewe unapata utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatazama akina Daudi. Daudi anaitwa kuwa mfalme. Mungu anamuita Daudi kuwa mfalme. Sio Daudi ambaye amekutwa hana kitu. Ni Daudi ambaye amekutwa ana kitu. Na Mungu alipotazama kitu alichokuwa nacho, akaona huyu aweza kunifaa. Hakumkuta hana kitu. Ni Daudi ambaye amemkuta anachunga kondoo. Moyo aliyokuwa nao kuchunga kondoo, moyo aliyokuwa nao ndio ule Mungu aliutazama na kusema huu waweza kuwa moyo wangu, aweza kutembea na mimi. Kwa sababu ni Daudi ambaye kondoo akifuatwa, akitaka kukamatwa na mbwa mwitu na simba, yeye alikwenda kumkamata huyo simba na akagombana naye. Huyo mbwa mwitu akagombana naye. Huyu Mungu anapotazama anaona ule moyo wa Daudi kuwajali kondoo kuliko maisha yake. Anaona huu moyo waweza kufaa mimi kwenda naye. Kwa hiyo Mungu hukutana na mtu akiwa na kitu. Sisi wote Mungu ametukuta kuna vitu tukiwa navyo. Isipokuwa siku zinapokwenda tunajisahaulisha, tunajifanya kusahau, tunajifanya hatukumbuki mazingira ambayo Mungu alitukuta. Na ndipo tunajikuta ni watu wa kawaida, kana kwamba eti sisi tumeokolewa kuwa wa kawaida. Hakuna mtu ambaye Mungu alimuokoa ili awe wa kawaida. Hakuna. Hakuna ambaye aliokolewa na Mungu awe wa kawaida. Hakuna mtu ambaye kaingia kwenye wokovu eti awe wa kawaida, hayupo. Kila mtu aliyeitwa na Mungu aliitwa kwa sababu Mungu anaamini kuna kitu ambacho atapata faida kwa mtu huyu. Hakuna ambaye eti yeye alikuwa hana chochote, kwamba ni mtu tu ambaye ameokolewa ili aje kusali, hayupo. Hakuna mtu ambaye Mungu anamwokoa aje kusali, hayupo. Huwaokoa watu kwa sababu anawafanya kuwa mtaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na anapomwokoa mtu huanza naye kwa ishara nyingi ambazo hujaribu kumuonesha kwamba mimi ni Mungu ambaye niko pamoja na wewe. Sio tu kwamba baada ya kuokoa anakuambia endelea mbele, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo huvifanya siku za mwanzo kama ishara ya kumwaminisha huyu mtu kwamba mimi niko pamoja na wewe. Na yeye hana shida, hana shida kwamba baada ya kukuokoa bado ukiwa una mashaka, anakupa nafasi ya wewe.
Ili mradi uwe tayari kutembea na yeye, uwe tayari kuendelea na yeye katika safari. Bwana Yesu asifiwe. Wote sisi ni watu ambao Mungu alijithibitisha kwetu kwa ishara. Kuna ishara ambazo Mungu alizifanya, na katika ishara hizo tulithibitisha kwamba kweli huyu ni Mungu. Na tulipothibitisha kwamba kweli huyu ni Mungu, tuliahidi kwamba hatutamwacha, tutaendelea naye. Lakini siku zilipokwenda, ulifika wakati tulianza kurudi nyuma, ingawa Mungu alijithibitisha kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Huyu Gideoni ambaye anamwambia nenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mikono ya Wamidiani, ni Gideoni ambaye pia hakuwa anajiamini au akiamini. Naomba usome Biblia ninapoongea. Hakuwa akijiamini, lakini Mungu alishatazama kwamba uwezo umo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alitazama uwezo na aliuona ndani yake. Kwa ule uwezo alikuwa na uhakika na uwezo kwenda kuokoa. Lakini Gideoni ni mtu ambaye bado alikuwa ni mwenye mashaka. Alikuwa ni mwenye mashaka. Lakini Mungu bado hatazami mashaka yake. Anachokitazama ni kwamba Gideoni nimemkuta ana mtaji. Na kwa kuwa Gideoni nimemkuta na mtaji, chochote atakachotaka kumwaminisha kwamba ana uwezo wa kwenda kuokoa wengine nitafanya. Amen. Naomba tusome katika mstari wa 30 wa 36. Anasema Gideoni akamwambia Mungu, ikiwa wewe utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema, tazama, nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja cha kupuria, na kama ukiwapo umande juu ya ngozi tu, na nchi yote ikiwa kavu, basi hapo ndipo nitakapojua ya kuwa utawaokoa Waisraeli kwa mikono wangu kama ulivyosema. Ikawa hivyo, kwa maana aliondoka asubuhi na mapema, akaikamua ile ngozi, akautoa ule umande katika ile ngozi bakuli zima la maji. Gideoni akamwambia Mungu, hasira yako isiwake juu yangu, nami nitasema mara hii tu, na kuomba nijaribu kwa ngozi hii mara hii tu. Sasa ngozi tu na iwe kavu, na uwe umande juu ya nchi yote. Mungu akafanya hivyo usiku ule, maana ile ngozi tu ilikuwa kavu, napo palikuwa na umande juu ya nchi yote. Bwana Yesu asifiwe. Gideoni bado, pamoja na Mungu kumwambia kwamba anaweza kuokoa Israeli kwa mkono wake, alitaka ishara, alitaka kuthibitisha kwamba ni kweli utafanya. Anampima Mungu, anajaribu Mungu kwa ngozi, na Mungu anakubali kufanya hivyo na anamuonesha. Ndivyo ambavyo tulipookolewa, Mungu alitaka tuende tukasaidie wengine. Mungu aliona bado kuna mashaka ndani ya mioyo yetu na hakuacha kufanya ishara kwetu. Utaona kuna magonjwa tulikuwa nayo yaliondoka. Utaona kuna shida ambazo zilikuwa nazo ziliondoka. Ikiwa tu ni kujaribu kutuonyesha kwamba yeye ni Mungu ambaye yuko pamoja nasi, na anataka kwa ishara hizo, kwa namna alivyotusaidia, kwa uwezo aliotupa, tuende tukawasaidie wengine. Lakini sisi ni watu ambao